Sawa.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Mtazamo wa Kaunti, ikiwa bila shaka ni Alhamisi ya juma la pili ndani ya mwezi Januari. Karibuni tena zaidi watazamaji wapendwa, kama uko kaunti ya Uasin Gishu, kama uko Elgeyo Marakwet kule, pia mtakuwa mnatupata vizuri tena zaidi. Na kama kawaida pia kaunti ya Trans Nzoia pia tumeimarisha signal ya kwetu pia, bila shaka utakuwa unatupata kwenye masafa ya 117 kwenye decoder Star Times na 805 katika decoder ya GoTV. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, karibu tena zaidi. Kwa hivyo kama kawaida ninaye bwana Kephar Were ambaye bila shaka ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaunti ya Trans Nzoia na pia ni mtetezi wa haki za wanyonge. Karibu sana. Na pia ninaye bwana Samuel Kiboi ambaye pia ni mtetezi wa wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia na mwenyekiti wa wafanyikazi, bila shaka anaangazia haki za wafanyikazi katika kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana.
Asante.
Bila shaka bwana Kephar, tuanze kuzungumzia masuala ambayo bila shaka yaliibuka hapo jana, ambapo bila shaka ni taarifa ambayo sasa hivi hata kwenye vyombo vya habari inaangaziwa. Kuna mzee ambaye bila shaka alipatikana kwamba amemuoa mtoto mchanga, ametoweka naye kule maeneo ya Kesogon, na kisha baadaye ikapatikana kwamba labda alimnajisi mtoto huyo mdogo mpaka akaweza kufariki, licha kwamba labda alikuwa ametoweka naye na akawa amemuoa. Labda vitendo kama hivi ni dhuluma za kijinsia. Bwana Kephar, tufanye vipi ili kuona kwamba labda visa hivi tunavikabili katika njia ambayo inastahili? Labda utakuta kwamba mzee huyu atakapopelekwa kotini pale ataachiliwa kwa dhamana na ametekeleza kitendo cha mauaji. Bwana Kephar, tufanye vipi ili kuona kwamba labda sheria inawakabili watu kama hao?
Oh, asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu wote wa ITV popote mlipo. Nachukua fursa hii kwanza kuwasalimu na kuwatakia mwaka mpya ambao tunaendelea nao, Mungu ametujalia. Trans Nzoia County, mwaka huu ambao tumeanza wa 2021, si kesi moja tu tumeishuhudia, kwa sababu tumepokea kesi kadhaa, visa vya dhuluma ambavyo vimepata juu ya watoto wadogo, hasa watoto wa jinsia ya kike, na ya kuvunja moyo sana hii kesi ya Kesogon ambapo mzee mkubwa amepatikana kwamba alimuiba mtoto na kutoweka naye na kisha kumnajisi na mtoto amepatikana amewawa. Tunapoongea hivyo, tumeshuhudia hata asubuhi ya leo kwamba kuna yule mzee ambaye alijifanya kuwa ni mchungaji kule Kirinyaga na akaishi na watoto wake wa kike na akawarudia watoto wake. Koti imemhukumu miaka 140 autumie jela hiyo. Mtu mwenyewe anaishi miaka 70, kama ameishi sana ni miaka 80, 90 ama 100 atakuwa amekufa. Lakini koti imemhukumu huyu kuliko kinyonge, imemhukumu miaka 140, na hiyo ni kama hata akienda appeal pato atahukumiwa kifungo kibaya sana. Huyu mzee ambaye amepatikana pale Kesogon, kwanza amepatikana na kosa lake la kwanza ni abduction, kosa lake la pili ni hiyo mambo ya defilement, kosa lake la tatu ni mambo ya murder, kwa sababu ameua. Hii ni visa ambavyo vinatufunja moyo sana sisi tukiwa watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti yetu ya Trans Nzoia, kwa sababu mtoto mdogo akipatikana amewawa na mzee mkubwa ambaye anachukua mtoto mchanga na kuenda kumnajisi na hata kumuua. Hii ni swala la kimapepo la kishetani ambalo mtu mwenye akili timamu huwezi kushabikia. Enzi ya mzee mstaafu hayati Toroitich Daniel Moi alikuwa akisaini na watu wananyongwa. Mzee Kenyatta akiwa rais wa nchi hii aliwanyonga watu wengi, lakini kufika mwaka wa 84 na 87 watu wa human rights walipoanza kuingia Kenya wakaweza kufanya kampeni kubwa kwamba watu wasinyongwe, waweze kuondoa mambo ya kunyonga watu isiwepo. Lakini kutoka wakati huo Moi amemaliza bila kumnyonga mtu, Kibaki hajanyonga mtu, hata Uhuru Kenyatta hajanyonga mtu. Visa kama hivi ingekuwa kama nchi za Uarabu, nchi ambazo wana practice dini ya Kiislamu, anapigwa risasi na kuweza yeye pia kuuawa. Hiyo ndio sheria za Musa, kwa sababu ilikuwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Mtu akimuua mtu yeye pia anafanyiwa vile vile. Unaona katika nchi ya Marekani pato wana practice mambo ya kunyonga watu, lakini kwa njia ya siri sana, kwa sababu wao wamejua kwamba kuna watu wakatili duniani. Hii issue ya kumnyonga huyu mtoto mdogo ama kumuua huyu mtoto mdogo, Kenya wanyongi mtu, lakini atafungwa kifungo cha maisha, miaka milele yote atakuwa gerezani.
Kwa gereza.
Na hatutaona kwamba, hatuoni kwamba, sioni kwamba kuna mtu anaweza kutokea mahali popote Hata wakili yoyote mwenye tamaa ya pesa ambaye anaweza kutetea mtu kama huyu, kwa sababu masuala ya kumshika mtoto mdogo na kumnajisi na kumuua ni masuala ya kimapepo na kimashetani ambaye mtu kama huyu anastahili hukumu kali sana. Hata yule magistrate atakayefanya hiyo kesi, ile sisi kama wanaharakati tutakuwa very close na hiyo court na yule judge ambaye atakuwa anaangalia hiyo kesi, tuhakikishe kwamba yule mtu amepewa hukumu ya kutosha na iweze kuwa funzo kwa watu wengine ambao wana tabia au wana hulka ya kuweza kuwanajisi watoto. Hata kama ni mama mzee huwezi kumnajisi, hata kama ni msichana wa kimo hawezi kumnajisi. Hii ni tabia gani kumshika mtoto mdogo na wewe kutoroka naye na kisha unamnajisi? Hata kama ni mapepo, hii ni mapepo mabaya zaidi ambayo inatakana hukumu kali ili kwamba iwe funzo. Kwa sababu hiyo tumepata hii ni kesi moja, lakini tangu Januari mwaka huu tuanze, tumepokea visa vingi vya makesi ya unajisi, makesi watu wanajisi watoto na hata kuwafanya vibaya, ili kwamba sijui wako na wanaadhimisha nini, sijui ni practice ipi iko inakuwa wanaweza kuwa wanapita ndani yake, hizo rituals wanapita ndani yake so that waweze kupendeza miungu yao. Na kama hiyo ndiyo ilivyo, tunahitaji kwamba kitengo katika polisi na katika children department itabidi tuwe na kitengo maalum ambacho kina handle mambo ya dhuluma juu ya watoto, kwa sababu tumeona ile ambayo kwa polisi inaitwa gender wing, gender department wing within the police department, kwamba haifanyi vizuri sana kwa mambo haya. Ukiona ile department ya watoto kivyake hawana wing ya kuhandle mambo ya criminal issues, so unaona kwamba yote inakuwa handled na ile inaitwa Criminal Procedure Code ya police. Na hii tumeangalia kwamba mahali penye tumefika hasa kwa dhuluma za watoto na juu ya kina mama, itabidi tuwe na kitengo maalum ambacho kitakuwa kina handle only kesi za watoto na kesi za kina mama, ili kupunguza dhuluma ambazo sasa zimeshika kasi ndani ya nchi yetu ya Kenya. Pia kwa hali hiyo hiyo tumeshuhudia watoto ambao wameua hata wazazi. Kule Kiambu tumeona mtoto ameua baba yake, ameua mama yake, ameua dada yake na mandugu yake, na ni mtoto wa miaka 22, second year Nairobi University.
Naam, ni kweli. Wazazi. Naam.
Wiki jana ndiye aende Nairobi University.